Mungu azishike. Mtu ndiye anapaswa kuzishika hizo amri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote, ni mzee, ni kijana, ni binti, sijui ni baba wa makamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote, sijui unasema sasa mimi ni kijana, haya ni mambo ya wazee, kwa hiyo mimi nienende hivi kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujana wako unahusianaje na Mungu? Au uzee wako unahusianaje na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno moja nilitafakari siku moja nikagundua kumbe yamkini ni kweli. Anasema miaka ya mtenda dhambi inafanyaje? Inapunguzwa. Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jitafakari ukiwa kijana, jitafakari ukiwa na umri mdogo, jitafakari ukiwa na hali fulani hivi ya maisha. Sasa unapochukuliwa mapema, hebu kwa kuwa uweze kujitafakari, wale wanaobaki tutakutafakari, tutasema kwa nini ameondoka mapema. Umri wako unapunguzwa. Yamkini Mungu amekuwekea kusudi fulani, anaona haulitendi. Sasa wewe ngoja nipunguze, nimuongezee huyu anayetenda kusudi langu. Anaona unazidi tu kuchafua dunia badala ya kutengeneza njia ya watu kumjua Mungu. Anaona unachafua zaidi, anaona unaenenda ambavyo haipendezi. Kwa hiyo anaamua ni heri tu kupunguze ili kusudi usiendelee kuzuru na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujilinde mioyo yetu ili kusudi tumpendeze Mungu, maana ndivyo inavyompasa mtu. Katika Zaburi ya 123, Zaburi ya 123 tutasoma mstari wa 3 hadi wa 4. Zaburi ya 123 mstari wa 3 hadi wa 4.
Nitasoma Zaburi ya 123 mstari wa 3 nasema, uturehemu e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau.
Amina. Ndio. Ndio. Mstari wa 4.
Mstari wa 4,
Ndio.
nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uturehemu e Bwana. Tena aturehemu kabisa, maana tumeshiba dharau. Nafsi zetu zimeshiba dharau. Mioyo yetu imeshiba dharau. Tunapuuza vitu vya Mungu, tunapuuza vitu fulani, tunaona ni vya kawaida, tunachukulia kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uturehemu, maana tumeshiba dharau. Lakini bado anasema nafsi zetu zimeshiba mizaha ya wenye dharau, ya wenye raha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshiba mizaha ya wenye raha. Wako watu wana raha katika ulimwengu huu, wanauona kana kwamba haya ndiyo maisha, hapa ndio kila kitu. Lakini sikiliza nikwambie, neno la Mungu linasema sisi ni wapitaji. Kwa hiyo hapa tunaishi kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaishi kwa muda. Usije ukasahau hata siku moja ukasema mimi nitaishi milele, mimi nipo mahali hapa, au nikitoka hapa hakuna kitu kingine kinachoendelea, basi ngoja nipige raha, baada ya hapa nikufa, mauti ninaoza, basi dunia imeishi. Haiishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiishi. Mwili ndio unaishi, roho inabaki na inaendelea kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho inabaki na inaendelea kuumia. Kwa hiyo chagua. Chagua pamoja na miaka mingi ya kusali, pamoja na miaka mingi ya kuabudu, pamoja na miaka mingi ya kutoa sadaka, kutoa muda wako, kuja mahali hapa kila siku, kutumika kila siku, kupiga magoti kila siku, kunyenyekea, kujishusha, lakini kuna dhambi moja tu inatamani kukupeleka jehanamu. Dhambi moja tu. Kuna kitu kamoja tu, kadogo moja, kadogo tu. Kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako inakushuhudia. Nasema sasa hapa, mbona kama haka katanifanya nisiende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbona kama haka katanifanya nisiende? Yamkini tu ni kisasi, unasemaga tu yaani fulani aliniuzi. Yaani hako tu, hako tu, hako tu. Bwana Yesu asifiwe. Hako tu, iko siku utaondoka mahali hapa na fulani utamwacha, alafu hako hapo uliko kabebelea moyoni katakupeleka jehanamu. Sasa chagua uendelee kumbeba fulani mwisho uende jehanamu, au muachilie alafu ubaki huru na mwenye amani. Tuache kushiba mizaha ya wenye raha. Tuache. Bwana Yesu asifiwe. Wale ni kama kondoo wanaoenda machinjioni pasipo kujua. Ng'ombe akiwa anaenda kuchinjwa anajua kwamba mimi naenda kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mfugaji ndio unabaki unalia, jamani ng'ombe wangu nilikuwa nampenda, sasa hivi anaenda kuchinjwa. Yeye hajui kama anaenda kufugwa upya, kama anaenda anapelekwa mahali pazuri zaidi, au kama anakopelekwa ndo pakame zaidi, ataenda kuhangaika, hajui. Tena na wenyewe kuna wakati wanarukaruka mateke, wanatamani wasingeenda, wabaki hapo hapo, maana wanakwenda hawapajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumfunga ni vita, kuiweka ile kamba mguuni ni vita. Wewe usione tu unakula nyama hapa, kuna mtu huko amehangaika kushika kisu, anapambana na yale mapembe hadi anachinja, anapambana na roho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu tumekuwa kama ng'ombe wanaopelekwa machinjioni pasipo kujua. Tunaenenda tu, tunaenenda tu, kila linalokuja tunafuata, kila linalokuja tunafuata. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumefundishwa kumuuliza Roho Mtakatifu. Muulize tu Roho Mtakatifu, hivi hapa ninapoenda ni sawa au huku niache? Roho Mtakatifu niambie. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mshauriane, muwe kama ndugu, si ndio tulivyofundishwa? Muwe ndugu, umuulize Roho Mtakatifu, lakini hapa mimi naona kama ni jema. Au wewe unasemaje? Wewe unasemaje, twende au tuache? Utasikia tu Roho inakwambia huku hapana, turudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya kushinda dhambi ni lazima tuwe watii, wanyenyekevu, watulivu, wasikivu, yaani tuwe wapole kwa namna ambayo haielezeki. Petro akatambulikana na wale watu akasema, lakini tazama hata anavyozungumza ni kama mmoja wa wale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mmoja wa wale. Nasema jamani, mimi simjui huyo mtu, lakini ameshakwisha kutambulikana kwa sababu aliishi na Yesu, akadapti zile tabia, akachukua zile tabia za Yesu, akaenenda kama Yesu, akazungumza kama Yesu, akavaa kama Yesu, kila kitu akaenenda kama Yesu. Hata alipokaa mahali pa watu tofauti, bado alionekana ni tofauti. Kuna wakati nikitoka hapa kanisani nikaenda mahali fulani, hawatanitofautisha. Watasema hivi huyu naye ameokoka, mpaka waulize. Lakini ukiwa tofauti hawaulizi. Sema bila shaka huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka huyu ni mtumishi, yaani hawana mashaka kabisa, kwa sababu jinsi unavyoenenda inatosheleza kabisa kukueleza na kukufafanua wewe ni mtu wa aina gani. Lakini katika kitabu cha Zekaria 3, hiyo ndio itakuwa mwisho. Zekaria 3 mstari wa 4. Ndio mstari wa 4. Zekaria 3 mstari wa 4. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Naomba niparudie. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Mvueni nguo hizi zenye uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna jina la kuitwa hai, lakini tumefanyaje? Tumekufa. Hivyo ndivyo Ufunuo inasema. Tuna jina la usafi kwa sura ya nje, ndiyo ni wasafi, Lakini ndani ni wachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna jina la kuitwa Wakristo, lakini sio Wakristo wa kweli. Tuna jina la kuitwa watumishi, lakini hatuna Roho Mtakatifu. Tuna jina la kuitwa walokole, lakini kiukweli hatujaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ezekiel anasema mvueni hizi nguo chafu. Ni lazima tukubali kuvua mavazi machafu, kuvua nafsi chafu, kuvua tabia mbaya, kuvua mienendo mibaya, kuvua kiburi, kuvua hali yoyote ile ambayo inaweza kukufanya uwe mchafu, ili kusudi tuvikwe mavazi ya thamani nyingi yanayotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tukubali kuyavua hayo machafu. Hakuna namna tutakwepa. Na kama unataka kukwepa, ni heri usipoteze muda kuendelea kuwepo kanisani. Kama huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nikitafakari hili neno anasema sasa, Mungu mimi hivi nina hali gani? Najiuliza tu, yaani muda wote nipo kanisani, muda wote mara oh nini kila kitu. Lakini najiuliza hivi, Mungu ukija nitaenda? Bwana Yesu asifiwe. Eti Mungu akija tutaenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akija tutaenda au tunakula tu muda? Tulishaona ni kama ratiba ya kawaida kuwepo kanisani, tutakuja mchungaji atafundisha, atatuombea baraka, tutabarikiwa, tutapona wagonjwa, tutapata afya, tutatembea huko, tutaitwa watumishi, tutaitwa walokole, tutaitwa watu wa namna gani, lakini mbinguni hatuna mpango, tulishaahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hamna kitu kinaumiza kama kupewa hukumu ambayo hujaitendea haki. Yaani hukumu inabidi umeitendea haki. Maana yake kama unahukumiwa kuwa mtenda dhambi, uwe umetenda dhambi kweli kweli, yaani umezifurahia, hata kama unaenda jehanamu nasema ni sahihi kabisa, mimi ninastahili kwenda wapi? Jehanamu. Au kama unaenda mbinguni unasema ndio ni sahihi, mimi ninastahili kwenda mbinguni, maana nilijitunza, nilijilinda kwa viwango ambavyo havielezeki. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo mwendo, nimefanyaje? Sasa naendelea kusema siku nikifa wataandika huko umevipiga vita, wewe unavijua vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavijua viboko 39 sokoni, umevulishwa na nguo, mwanaume mzima una watoto, umeacha familia, unashughulika kuihubiri Injili, alafu watu wanakukamata huko wanakudhalilisha. Sikiliza nikwambie, leo hii tu tukusimamishe mahali hapa tukwambie wewe ni mjinga mbele ya kanisa, utasema ah, umenidhalilisha sana, yaani umenitukana sana, yaani Bwana Yesu asifiwe. Lile kanisa sio kanisa la Mungu. Aliyesema hivyo ni mtu mmoja, sio Mungu aliyesema. Lakini ni lazima utatamka maneno ambayo hayaelezeki. Kwa nini? Vita sio mchezo. Vita sio mchezo. Ninapokwambia kwamba watu waliookoka wanakuwa kama wamefyatuka kidogo, ndio wanakuwa kama wamefyatuka kwa sababu wako tayari kudhalilika kwa ajili ya Mungu wao. Wako tayari kudhalilika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe endelea kulinda brand. Ah. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli. Hatukatazi kuwa smart, hatukatazi kuwa namna fulani, tusiwe tofauti tukapitiliza. Lakini je, tuko sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tuyavue mavazi yaliyo machafu, tuvikwe mavazi ya thamani. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natumaini mmesikia neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kama unataka